Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wamepinga vikali kile wanachokitaja kuwa siasa za mgawanyiko na kutojali miongoni mwa Wakenya. Wakiongozwa na Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, viongozi hao wamewataka wananchi kuepuka wanasiasa wanaochochea ghasia, uporaji na uharibifu wa mali wakati wa maandamano, huku wakikashifu madai ya kuwepo uwezekano wa wizi wa kura kumpendelea Rais William Ruto, wakisisitiza kuwa uchaguzi wa mwaka 2027 utakuwa huru na haki.
Hakuna nchi haina matatizo, lakini matatizo haipati suluhu kupitia vita na ubomoaji wa mali ya umma ama mali ya kibinafsi.
Wale wanasiasa unasimama kwa jukwaa kwa sababu unataka upigiwe makofi ama uchekeshe watu. Unasimama hapa unasema hata kama ni kuibia Ruto kura tutaiba, hata kama ni kufanya nini tutaiba. My friend, wewe unaanza kuplant mbegu mbaya kwa kichwa ya Wakenya.
Rais William Ruto hata bado hajagurumisha mashini yake ya siasa ya kampeni. Akiweka start hiyo gari ya kampeni, hao watu wataona moto jameni.
Wewe ukienda ng'ambo kuzungumza na Wakenya, zungumza na jamii zote. Usiseme unaenda huko kuzungumza na mundu wa nyumba. Kila mtu ni mtu ya nyumba.